Sana sana.
Kwanza hongera sana kwa kutimiza albamu yako ya 4.
Asante sana, namshukuru Mungu.
Unajisikiaje kutimiza kwa hili?
Najisikia vizuri sana kwa sababu Mungu amekuwa mwaminifu. Nilianza, nikafikia katikati, nikafikia mwisho, hatimaye leo nimekamilisha albamu yangu.
Na tangu uanze kuandaa albamu yako hii imekuchukua muda gani?
Imenichukua muda mrefu, takriban miezi 6 nyuma nilikuwa tu naandaa albamu yangu, lakini pia nikiwa naandaa kuizindua. Kwa hiyo toka nimeanza kurekodi ni takriban miezi 6 ya nyuma wakati naandaa hili tamasha la leo.
Na ina jumla ya nyimbo ngapi?
Albamu hii ina jumla ya nyimbo 6 tu. Yeah, lakini jina la album inaitwa Anamjua Aliye Mwamba, ndio wimbo ambao umebeba album. Yes.
Swali la mwisho ambao naweza nikakuuliza, mategemeo yako ni yapi hasa kwa ajili ya kufanya albamu hii ya nyimbo 6 na kuitangaza kwa watu? Nini matarajio yako?
Matarajio yangu, natarajia kwanza kufanya video ya nyimbo hizi kwa sababu hii niliyozindua ni audio. Lakini hizi siku zinazokuja natarajia kufanya video nzuri ambayo itaingia kwenye platform na kwenye vyombo vya habari kwa ajili ya kufikisha mziki wa Zanzibar, hasa mziki wa Injili katika maeneo ambayo haujafika mziki huo. Kwa matarajio yangu ni kufanya vitu vizuri vikubwa na kutimiliza yale maono nilionayo mimi.
Na hapa unaongea na Watanzania ambao wanakutazama, unaweza ukawakaribisha waweze kutazama nyimbo zako na zitapatikana kwenye mitandao ipi?
Nafikiri baada ya kumaliza hili tamasha la leo, tayari wiki hii tutaingia kwenye platform, maana yake tutaweka kazi zetu kwenye mitandao ya kijamii hasa hasa YouTube, TikTok na maeneo mengine ambapo kazi zetu tunataka zifike. Kwa wiki hii tu wataanza kuziona kwenye platform yangu.
Nikutakie kazi njema na hongera sana. Na Mungu akubariki sana.
Nakushukuru sana mtangazaji, asante sana.
Amin.
Nashukuru kwa kuja. Mungu awabariki sana.
Amina sana.